Mbele yenu ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kama mlivyokuwa mkifuatilia, kulikuwa kuna shauri lililokuwa mbele ya kamati hii kwa siku ya tatu leo imeweza kukamilisha mchakato mzima mpaka kufanya maamuzi. Mbele yenu ni mwenyekiti Mr. Elias Mwanjala. Nadhani anacho cha kuambia na nini kimejiri katika kikao chake na kamati yake. Karibu.
Asalamu alaikum. Leo ilikuwa ni hitimisho ya kikao chetu cha kamati ya Katiba na Sheria. Kulikuwa na wajumbe wa kamati ambao wanaundwa kama ifuatavyo: Mwenyekiti Elias Mwanjala, kifuatiwa na wajumbe Hanspop manake Zakaria, alafu Said Sudi, Said George, Sanifu Kondo na Isa Batenga. Kikao kimekuwa kirefu na cha kutafuta viini mbalimbali mpaka tumefikia maamuzi. Nitawaambia kwa kifupi tu, lakini mtaka kuuliza maswali zaidi itafikia. Tumeangalia mchakato, mkataba uliowakili malalamiko, kesi iletwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yaani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo. Kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga ana mkataba ambao kidogo una utata kidogo, na hiyo ndio taarifa. Sio kama mnaendelea na vizuri, tumempa faida Morrison, yaani kashinda Morrison kesi yake.
Kwa maana kwamba ni mchezaji huru.
Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo, kwamba mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7. Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeyaona. Ya, mapungufu makubwa ambayo tumeyaona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wakati mkataba original pale unasoma mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, 2020. Lakini vile vile kuna mapungufu kwenye signature page. Ya signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama mahali mmekata, lazima watu wawili waliingia parties, waliingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama wangeweza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo sisi tumeona. Uendeshaji wa kesi ulikuwa mrefu kidogo, kwa sababu nao Yanga kuna vielelezo ambao walituletea ambao vinadhihirisha kabisa kwamba mkataba Morrison kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba mkataba Morrison alisaini, unaona, lakini sasa picha yenyewe peke yake haitoshi kuonyesha kwamba mkataba ulisainiwa, lakini japokuwa Morrison mwenyewe alisema kwamba hana objection kwamba siku alikwenda, lakini anakataa kwamba kusaini mkataba. Lakini sisi tunaangalia kwenye documentary, maneno matupu hayawezi kutusaidia. Documentary inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3, lakini mkataba wenyewe juu unaonyesha tarehe 15 mwezi wa 7 na chini inaonyesha vitu vingine tofauti, na walicancel kwa kalamu au kuweka endorsement ya watu wawili, kwamba kwa maana hiyo Yanga wangeweka ushahidi wao na upande wa Morrison angeweza kuweka pale ushahidi wake kwamba kasaini ile signature. Kinachofuata sasa hivi kwamba kesi imemalizika, lakini Morrison tumerifaa, kamati yetu imependekeza aende kamati ya maadili. Tunasema aende kamati ya maadili kwa sababu amefanya contempt of committee. Contempt of committee maana yake sisi tunaendelea na kesi huku huku anaendelea kusaini mkataba na timu nyingine wakati sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tunampeleka kamati ya maadili, na bahati nzuri alikiri mbele yetu kwamba kasaini mkataba. Kwa hiyo kasaini mkataba na timu gani? Alisema sana mkataba na Simba, lakini kwa sababu kesi ilikuwa mbele yetu sisi kutambua kwamba huu mkataba ni halali au sio halali, ndio kesi ilikuwa mbele yetu. Lakini kwa sababu alitufanyia uhuni, alidharau kamati. Ingekuwa mahakamani mtu kama huyo unamfunga miezi 6 kwanza, kesi inaendelea. Hawezi kuingia mkataba mwingine wakati kesi sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tumelifaa kikao, tumelifaa swala lake kamati ya maadili ambayo nafikiri itakaa hivi karibuni kutoa maamuzi. Kwa sisi tumemaliza. Ya kwanza kamati yangu mimi nafikiri hiyo tatizo kamati yetu sisi ina maadili mazuri sana. Ndio maana sisi hakuna mtu ametoa. Kama mliona juzi ilitokea kitu kama hicho, kuna mtu tulimtoa kwenye kikao chetu ambaye ni mjumbe, lakini kutokana na sababu zisizodhihirika naye aliweza kutoka Akaanza kuongea vitu vyake, lakini sisi kama sisi, hao ndio maamuzi yetu. Hajapendelea kokote, hajapendelea upande wa Morrison wala hajapendelea kokote, lakini kama watu walivusha siri, huwezi kuzuia binadamu, lakini maamuzi hayo hajampendelea mtu yoyote, maamuzi ya haki ambayo yako square. Hata ukilipeka kokote anasema hiki ndio maamuzi yetu. Na kuna mawili, unaweza kuomba review, ukaomba review ukaturudia tena ukatuambia bwana, mimi hapa sijalizika napo, tunafanya review tena. Ikishindikana, kama hujaona review hujarizika nayo, unaweza ukakata rufaa kwenda kasi. Mimi sijajua kama amefanya udanganyifu. Nimeshasema mkataba una mapungufu. Kama afanya hayo maneno yako, mimi sisema afanya udanganyifu. Hayo maneno yako kama wataona kwamba ya sasa kile ambacho mtu ambaye labda aggrieved parties, mtu ambaye labda anaona kama ametendewa sio aggrieved, anaamua kufanya chochote. Lakini mimi sijasema Yanga amefanya udanganyifu, nimesema kuna mapungufu kwenye mikataba yao.
Kwa hiyo kwa sasa tutoke na jibu kwamba Morrison yuko huru.
Ndio hicho nilichokisema.
Kama Morrison ameshinda kesi hii, ni ruksa Morrison kuitumikia Simba?
Mambo ya kutumikia Simba mimi siyajui. Kwamba sisi mikono yetu imekuwa tighter. Tumemaliza kusema kwamba mkataba huu una mapungufu. Kwa hiyo Morrison tunampa nafasi ya kwenda kuchagua timu anayotaka kucheza. Unaona, hata kama kitaka kurudi Yanga fine. Umeelewa? Lakini sasa wakati tunaendesha hii kesi kuna mapungufu ambayo Morrison kaonyesha misconduct. Unaweza kusema hatuwezi kasi tunaendelea kesi hapa, yeye anaenda kusaini mikataba mingine nje. Umeelewa? Kwa hiyo tunampeleka sisi kwenye vyombo vya kamati ya maadili, vyombo ambavyo viko ni sehemu nyingine tofauti, judicial organ, kwa sababu sisi hii ni standing committee. Kawaida tutakiwa tumpe katibu mkuu, katibu mkuu ndio aongee na nyinyi, lakini tumeachiwa ile jambo kwamba tuongee na nyinyi. Standing committee sana nenda kwenye judicial organ ambao wao wataona kwa nini aliamua kufanya kitu kama hivyo. Katika hali ya kawaida hamwezi kuwa mna kesi hapa mahakamani, kama ndio alizungumza ndugu yangu hapa kwamba tulivusha siri. Hamwezi kuwa mna kesi mahakamani, mtu mwingine anasema hiyo kesi mimi nitashinda tu, alafu anafanya maamuzi, kitu ambacho hakiwezekaniki. Sio, umenielewa? Kwamba hiyo ni dharau, katudharau kamati, katudharau sisi. Sasa kwa sasa weke mambo wazi,
Yaani kwamba kwa nini aitwe Morrison peke yake kwenye hiyo kamati na kwa nini sio Simba ambaye aliingia naye pia ndoa?
kwa sababu kesi iliyokuwa mbele yangu ilikuwa ni Morrison against Yanga. Kwa hiyo kesi iliyokuwa mbele yangu na Sistana against Morrison versus Yanga. Ila kwa sababu alisema mbele yetu kwamba kaingia mkataba na Simba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020, ngoja alisema kwamba kwa nini uliingia mkataba na Simba kwa tunajua kuna kesi. Kwa hiyo ulipata information ndani kwetu kwamba kuna mtu amekupa information kwamba lazima utashinda. Kwa hiyo sasa yeye ataelezea maadili kule, kwa nini alifanya vitu kama hivyo. Kama maadili wataona kwamba kuna muhimu wa viongozi wale ambao alifanya mkataba, basi maadili watamuita, lakini sisi kama kamati tumependekeza Morrison aende kamati ya maadili.
Alisaini nao.
Kwa hiyo mwenyekiti, makosa ya Morrison yatakuwa sasa kwenye mfumo wa kinidhamu na sio masuala ya kimkataba.
Nishasema mkataba tumeona na mapungufu upande wa Yanga, tumempa faida Morrison. Kwa hiyo swala ambalo lipo hapa ni la maadili la Morrison kwenda kuingia mkataba wakati anajua kesi ipo na haijafanywa uamuzi. Yeah.
Mwenyekiti, pengine unapoingia mkataba kuna makubaliano ama malipo mnapeana, mmemweka huru kile ambacho pengine amepewa, mmeamua nini? Pengine atarejesha ama watakubaliana wenyewe na ambaye alikuwa naye mwanzo?
No, ni kwamba tulichoamua sisi kwamba Morrison alipewa hela na Yanga dola 25,000 na amekiri mbele ya kamati kwamba alipewa hela na Yanga 25,000 na zaidi zaidi tena akapewa dola 5,000. Kakiri kwamba alipewa dola 5,000, lakini alivyosema alivyokiri, aliomba kwamba hizo hela zirudishwe Yanga kwa sababu hataki kuendelea nao tena. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu ni kwamba azirudishe hizo hela za Yanga zote dola 25,000 pamoja na dola 5,000 ambayo amepewa, lakini vile vile ataenda maadili. Kwa sasa mkitaka hiyo mnitafute tena kesho niwasomee mtasari mzima wa jinsi judgment ilivyokuwa. Kwa kifupi ndio ya, kusema ukweli mimi mwenyewe nimenisikia sana kwa sababu amekuwa maarufu kuliko hata nchi yetu yenyewe. Unaona tunadhalilika kwa ajili ya mambo ya kipumbavu kabisa ambayo amefanya. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sasa nikiwasemea maadili wataanza kufanya mahukumu ambayo mimi sistahili kuyajua. Kwa hiyo mimi naomba muwe mvumilivu, maadili watafanya mambo yangu. Mimi nimefanya kwangu nimemaliza. Tuachie maadili wafanye mambo yao watamaliza. Kwa kweli nasikitika kwamba hizi timu zetu nazo vile vile zisifanye ujinga kama huu. Tuna draw attention watu awali, tuna kipindi cha uchaguzi, tunatikisa nchi bila sababu yoyote. Watu kama hao, ningekuwa na maamuzi yangu ningetoa maamuzi yangu binafsi, lakini kwa sasa hivi tumetoa maamuzi ya kamati na wote tumesaini kwamba tumempa faida Morrison na tunampeleka maadili. Asanteni sana.